The family of Kelvin Kiptum is still coming to terms with the untimely death of the marathon world record holder a month after he was laid to rest. Thousands flocked the burial ceremony of the 24-year-old, among them President William Ruto, but the numbers are now almost down to zero as reality sinks in. The French ambassador of sports visited the family to pay tribute to a man who passed on in a road crash at the peak of his career and shook the entire sporting world. Elvis Kosgei with that story.
The marathon great was buried on February 23rd, 2024. It was a ceremony that was attended by hundreds of mourners and dignitaries, including President William Ruto and World Athletics President Sebastian Coe. And a month after Kiptum's remains were interred on the far left side of the compound, Kiptum's mother says she was still in grief.
Hiyo siku yani maisha haijakuwa vile ilikuwa, imekuwa ngumu. Saa zingine unaenda mpaka unafikiria, unakumbuka, unatamani masiku zirudishwe nyuma ndio at least yakue. Saa zingine najiuliza mbona ilikuwa yeye, maswali kwa watoto wananiuliza. Saa zingine najipea nguvu ndio niwajibu, saa zingine siwezi wajibu, sio rahisi.
Tu Kiptum peke yake. Ukikaa unaona kwa mawazo unaona Kiptum tu, yani unafikiria Kiptum, hata sio kwa manyumba yenye tumejengewa, tunakumbuka Kiptum, tunajua kweli tumekuja hapa, lakini bado mawazo yangu iko kwa kijana Kiptum.
Kiptum's family also took time to check the progress of a new house also being built by the government.
Hakuna furaha yenye ingekuwa furaha kama yeye mwenyewe angekuwa yeye mwenyewe angejenga, furaha ingekuwa. Tunasema kweli asante, tuko na nyumba, tuna furaha kama vile Kevin angekuwa. Tumejengewa nyumba kweli, tunasema asante, lakini furaha hakuna.
Sema kwa hiyo mawiki Kiptum alikuwa wai. Na nikasema kwa hii wiki moja nini ilituleta hapa, lakini yote tumewachia Mungu.
French ambassador just visited the home to pay tribute to Kiptum, who left behind two children, Caleb, a son aged 7, and a 4-year-old daughter.
Pay tribute to him, make a gesture of sympathy from the French government to this great athlete who was obviously expected in Paris for the Olympic Games next summer.
Kiptum was the only child of Samson Cheruiyot and Mary Kangogo. Elvis Kosgei, KTN News, Uasin Gishu County.
Thanks for that report, Elvis. Now, a row is brewing over the